Unaona? Kwa sababu hii vita tunaona 2027 sio vita ya kupiga na mtu mmoja. Tunataka kila mtu avute pande yake. Hii ni kama kwenda ndoani kutafuta samaki. Ile net lazima ivutwe na watu wawili watatu, lazima ivutwe na kila mtu. Haiwezi ivutwe na mtu mmoja. Sasa tutataka Matiang'i avute pande yake vizuri. Natembeya pale vile nguvu alikuwa ameanza pia avute vizuri. Kalonzo kama hawezi vuta awachane naye mtu mwingine avute vizuri. Kwa sababu unataka nguvu. William Ruto sio mtu wa kupeleka nyumbani na mtu mmoja. Lazima tuungane. Na ndio maana mimi naambia hata sisi kama chama kuu, chama iliyo imara, chama ya KANU, sisi pia tunavuta pande yetu. Kwa sababu tunajua William Ruto lazima tumpeleke nyumbani. Na nawaambia kila siku, hakunaga mtu mwingine. Ili tupeleke Rais William Ruto nyumbani 2027, lazima tutafute mtu ambaye atagawa kura ya nyumbani Rift Valley. Once tumegawa hiyo kura na kuambia huyu muungwana ana nyumbani mapema. Kwa sababu gani? Ameshindwa na hata hii budget ya round. Si last year ODM ilimuokolea akakaa mpaka saa hii. Lakini saa hizi ukiangalia budget, agriculture haijapewa pesa mzuri, ambapo inamaanisha kwamba bado tutakaa njaa, hatakuwa na mahindi, hatakuwa na sijui chakula, bado tutakaa bila chakula. Yeah?
Hata mimi nasikia vibaya.
Sasa order. Tumeingia mambo serious. Tukiongelea mambo ya uchumi ni mambo serious. Na tunasema hivi, kama serikali iwezi iwajibika, iweke pesa mzuri ya kutosha kwa sekta ya agriculture, tutaendelea kuanja kama wananchi. Kwa sababu budget ya hii mwaka must be people centered, must be people focused and must be people friendly. Hiyo budget kama haitachukua hizo mambo matatu, hiyo budget is as good as nothing. Na nataka kuambia mtu ya Homa Bay, mtu ya Suba, CS wa Treasury, hii round hii mzigo umeibeba peke yako. Kuja tu nayo hivyo hivyo. Ukikuja nayo mbaya, my friend, hii bado tutakusumbua. Kwa sababu si ni wale wale, hakuna mahali tunaenda. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu at the end of the day, it does not matter who becomes the president. It doesn't matter, by the way. But it matters money in your pocket. It matters food getting on your table every night. It matters where you put your head at night. A lot matters. It matters where you go to work. Lakini tukikaa hivi ati mwingine anakuja hapa anatuambia mambo ya ukabila, sijui Gen Z, kabila gani, kabila. My friend, mimi nimesoma hapa KU. My best friends were not Luos. Those who campaigned for me in KU were not Luos. Sasa mimi mtu akiniambia mambo ya ukabila surely, sasa unataka tupelekane wapi?
Kanu ongea.
Yeah? Hii era, wacha tuambie wale wazee wetu na tunawapenda tunawaheshimu. Hii era sio era ya ukabila. Hii era ni nipate pesa. Pesa ndiyo ukabila yetu.
Wash wash.
Wash wash hiyo tena. Sisi pesa ndio kabila yetu. Na nikijua huyu Njoroge, huyu Matiang'i, huyu Natembeya, tunaweza kaa tafuta pesa pamoja, tutengeneze nchi ikuwe mzuri. Iko sawa, tutasonga naye mbele. Sasa sawa. Na wacha sasa niwaambie. My condolences to the family of Charles Ong'ondo Were. It is very sad for someone to lose a life. And to the family, I send my condolences. Na mambo ya Nairobi, tunataka kuambia Sifuna, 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 umekuwa mtu mzuri. Ile siku uliharibika Sifuna, ni ile siku ulibeba karatasi pale KICC ati wewe ni ODM Secretary General, ukaamua sasa wewe you left the oppressed, ukakaa na the oppressor. Since that day Sifuna hujawahi ongelea mambo ya Nairobi. Nataka kuambia hivi, Bwana Sifuna, wewe ni rafiki yangu. Ukiendelea hivyo hivyo 2027 my friend, wewe pia hivyo hivyo unaenda nyumbani. Asanteni sana.